Kwenye ufugaji wa mishemishe za kwenye mitandao huku na kule mzee, kuna deal ambao huku kuna issue isha kutokea mzee akakwambia babu tutakutafuta. Ushakutana na kitu kama hiko?
Amesha kulala salenda kabisa nikafungwa. Kabisa kabisa siku kama masaa kama 10 hivi nikawekwa ndani kabisa, afu anatafutwa mtu mwingine tofauti na mimi. Shughuli sio yangu, ila wakahisi kubwa atakuwa anamjua. Kwa hiyo anatafuta mtu mwingine, mimi nikawekwa ndani na mwanangu mmoja ndo kidangati yote. Nikalala kabisa ndani, wewe sije kuwekwa ndani bro, masaa mawili ujue sema saa 10 na kuaje. Sikio nilijuta nikaomba dua zote zikaisha. Afu akaja kunitoa mtu mwingine kabisa, bana wewe anaitwa HK, Hyperman HK. Ndo kaja akanitoa kabisa. Toka hiyo siku nikasema mimi mambo mitandao na nini sifanyi tena. Baga anambia achana mambo hayo, fanya shughuli zako, mtandao upo kwa ajili ya kujibrandi, usimtukane mtu, usimfanye nini, fanya msupport unayemkubali na vitu vingine. Na sasa hivi nafanya hivyo kabisa yani.
Kuna wale wana ya yusho kwenye mitandao, kazi yao ni kutukana watu tu. Ukiwa nangu kama mtu ambaye wewe ndio unahisi mtu ambaye umekuwa trending sana miaka ya nyuma, unawaambia nini washikaji kama hao?
Kwa mfano kama unamwona kuna mtu ana trend sana anaitwa Udakutz underscore. Yule jamaa zamani alikuwa anaitwa Malkia wa Insta. Na kupa password hizo kuna watu hawajui kama ndo yule. Alikuwa anaitwa Malkia wa Insta. Alikuwa na chamba huyo. Juzi alitrend kipindi fulani alitrendisha clip ya Nandy na nini, kilichomkuta aliyekuwa ndani na yeye. Juzi kati hapa ninavyoongea mimi na wewe, mimi nakupa password za Insta ujue. Hii ni siri. Ila mwamba alikuja akafeli na nini, akisa hivi kaona kumbe nifanye mambo yangu tu. Kwa hiyo tuko wengi ambao tumepata pigo. Unafanya kama faida, lakini mwisho wa siku kuna hasara na faida. Hasara inakuwa kubwa kuliko faida. Mwisho wa siku unaacha. Na ninawashauri watu wanaotukana, sio kina nani, sio kina mambo watu kibao, kina Chichi Superwoman, kina Oswald, waache kutukana. Alafu jigundue una nini. Insta mwisho wa siku imekuwa ni media kubwa kuliko nini. Kuna watu wanaenda radio wanajipost Insta kwamba nisikilize naenda radio. Kuna watu wana interview TV wana nisikilize naenda TV. Mtu ajibrand TV kwamba naenda Insta. Anajibrand Insta naenda wapi? Kwa hiyo Insta imekuwa ni kitu kikubwa. Tumia fursa ile wewe kufanya kitu kikubwa. Insta imekuwa ni media, ndo media kubwa kuliko media nyingine yoyote. Kwa mimi nawashauri wenzangu na watu wote ambao wanatusikiliza kwamba nimepata mfano wa washikaji ni wachache sana wa kushauri kwamba fanya shughuli zako, achana mambo ya kutukana. Kama kina Baga, kina nani, kina Q-Boy, kina Omari Clayton, kwamba fanya kitu cha faida yako wewe, usimtukane mwingine leo ufaidike, Mungu naye anakuwapende. Nimewasikiliza na tuna project na tuna mambo makubwa kabisa, kwamba kuna watu wengine wamenitenga, lakini kuna watu kama wanajitolea ambao hawana chochote kabisa, ila mtu anajitolea kitu alichonacho moyoni kwamba fanya, mimi nitakusupport. Kwa hiyo wanakuwa ni watu wakubwa sana. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu awasaidie, wafanye kitu kikubwa, watangulie. Kama hivi tuko kwenye harusi, ni watu wachache kuja kunifanyia media kama Timamu TV. Mtu anijui, lakini wewe umekuja tu kwamba mwanangu njoo na nini tumefanya interview. So wengi wanaweza wakaja kama hivi. Lakini mimi nawashukuru na nyie ndo wakuzi wakubwa. Kina CEO, kina Tiko Contract, kina nani, nyie ndo watu wakubwa ambao mnafanya watu wengine ma underground kama sisi. Kwa mfano kina Mwana Mjeshi, sijui kina Baby Toki walikuwa wadogo lakini wamekuwa
Umeona? Mfano nakwambia kitu, mfano nakwambia kitu. Oa, mimi nipo na miaka kenda huko nyuma, au sio bwana, nilikuwa napambana. Unajua mazingira ya hapo mimi napambana sana.
kabisa.
Na wadogo zangu kama kina Gitara na watu wengine kama hivyo. Sasa mtu kama wewe unamsaidiaje?
Lazima umsupport.
Kwa hiyo kama wewe unamsaidiaje mtu kama huyu?
Tuna support kazi zake kama media mzee.
Sasa mtu kama huyu ambaye ana uwezo tayari, ana uwezo na watu wanamuona. Sawa, hata wewe umuona, si unaelewa vizuri? Umvute, anakufuata bana Bro Baga, mimi na talent 1 2 3 4 5. Sawa? Ile talent unampelekea director. Let's say kama Tiko na watu wengine madirector ba John Lista Mruto, unaelewa vizuri? Akikiona kipaji chako na kuna story na cover, basi inabidi ulicover. Sasa mtu kama huyu ukimwacha baadaye ya masuala Insta, simu nini na nini, ataisha tu, atakuwa mwizi, atatukaba huyu, atatuibia huyu.
Bwana mwanangu, Insta unatumia jina gani?
Mimi naitwa Idrisa Mustafa Cisco.
Jina unatumia Insta?
Kubwa la Insta.
Lile lile.
Kubwa underscore la underscore Insta.
Bwana wanangu, shukrani kwa time yenu.
Dua sana Timamu. Salute.
Haina noma.
Kabisa yani, tuko pamoja.
Barida wanangu.